The name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni ya Yesu, pigia makofi ya Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo sasa. Pigia Yesu makofi. So, tukifanya hivi mikono yetu, patie tu Bwana shukrani. Rakas Promanda Kalibos Komanda Shosha Broma Gandes Kobrekadia Mozonto Labos Kobrodish Komande Labos Komanish Shakadara Bosonto Laboskidi Ribozanta Labosha Talabozia Libaramandas Komendes Kodia Kaderemosha Talamoza Apromazeka Toriamozi. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you for what you have done. Thank you for releasing your grace. Thank you for loving us. Thank you for loving us. Thank you for loving us, Jesus. Thank you. Thank you so much that you are not tired of us, Lord. Thank you that, Lord, you have not left us. Thank you that you have remained even when we were not right. And you have helped us to come out of every bondage and every darkness. We bless you, Lord. We thank you. We bless you, Lord. We thank you, Jesus. We bless you. We thank you, Jesus. We bless you, Lord. We thank you, Lord Jesus Christ. We lift you, we exalt you. Rapromandas Kodiamoza. We thank you, Jesus. Probakadusha Mandala Bosketala. We bless you, King of Glory. We bless you, Mighty One of Israel. We bless you, the one who was and is and is to come. Thank you for your faithfulness. Thank you for your mercy. Thank you that you have stood with us, Lord. Katika hali zote umesimama nasi, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuheshimu. You are worthy of our praise and our adoration. We bless you, Jesus. We honor you, King of Glory. Hakuna kama wewe. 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 Thank you, Jesus. We bless you. In the mighty name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Acha tuketi. Saidi. Bwana asifiwe. Ukiwa na jirani mbrown msalimie. Wamekosekana. Ni wengi. God is good all the time. Amen. Thank you. Nisaidie tablet. Umekosa mbrown. Salamia sasa wewe mwenye amebaki, mwambie God is good. Mwambie God loves you, relax. Usikuwe so serious kwa nyumba ya Bwana. Asema umeenda kwa mganga. Leo tunataka tusome juu ya finance. Amen.
Kama wewe ni mgonjwa tutakuombea, utapona, usijali. Sawa sawa. Si lazima tuhubiri juu ya uponyaji ndio tuombee wagonjwa. Si lazima tuhubiri juu ya mapepo ndio tukemee mapepo. Tunaweza hubiri kitu kingine na still wagonjwa wapone. Sinawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana.
You have your book? You have your Bible? Mwingine anasema nitabeba kwa akili. Anyways, wacha tu nikubaliane na vile huko. Principles, finance, tunataka kusoma about finance. Now we want to see God. I want to say that God wants you to prosper. Amen. God wants you to prosper. Najua kuna yenye Brahma ameniinterpretia nadhani tu anytime I speak English I ready. But I have to remind you every Sunday, anza kutranslate. It's not good. You need to be ready all the time. Sawa sawa. Umesikia Brahma? God wants you to prosper. So you have to know kuwa prosperity or success is part of God's plan for you.
Lazima ujue kwamba ufanisi na kuendelea ni mpango ya Mungu kwa ajili yako.
Amina. The Bible says, I have a big plan for you. Very big.
Biblia inasema kwamba nina mpango mkubwa juu yako, kubwa sana.
But success is part of that plan.
Lakini kufaulu ni kati ya hiyo mpango.
Then Genesis 1:26.
Na Mwanzo 1:26,
And I was saying to some people that many people, they don't know why they are here.
watu wengi hawajui mbona wako hapa.
Because like you get someone is they are in church and all they are doing is waiting for Jesus to come so that they go to heaven.
Kwa sababu unapata watu wengi wako kanisani, lakini kila ambacho wanafanya wanangojea Yesu arudi ili waende mbinguni.
They are just waiting for Jesus to come so that they go to heaven.
Wanamngojea tu Yesu arudi ili kwamba waende mbinguni.
But that's not what God wants for you.
Lakini hilo silo ambalo Bwana anakutakia.
If you want to know the purpose of a thing
Kama unataka kujua makusudi ya kitu katika hii dunia,
in this world, you always go back to the first intention.
kila wakati lazima uwe unarejelea mwanzo, nia ya mwanzo.
Yeah, near mwanzo. So when you go to the first intention
Ukirudi kwa nia ya mwanzo
and why God created man,
na sababu Mungu alimuumba mwanadamu,
He did not create man so that he go to heaven
hakumuumba mwanadamu ili kwamba aende mbinguni
and enjoy the fruits.
na afurahie matunda.
No.
Hapana.
Genesis 1:26.
Mwanzo 1:26, alimuumba mwanadamu kwa ajili ya dunia.
He created man for the earth. You see, he said that let us create man
Unaona? Anasema na tumuumbe mwanadamu
in our own image and likeness, so that he may have dominion on earth.
kwa mfano wetu, kwa sura yetu na mfano wetu, ili kwamba itawale dunia.
God does not want you in heaven.
Mungu hakuhitaji mbinguni, anakuhitaji hapa duniani,
He wants you to be here on earth. To do what? To have dominion.
utawale hapa duniani.
Then once you are done, then you can go back home.
Na baada ya kumaliza hapo unaweza rudi nyumbani sasa.
Amen.
Amen.
So you should not live on earth with a vision of going to heaven.
Kwa hivyo haustahili kuishi duniani na maono ya kwamba utaenda mbinguni.
You have a vision on earth. The vision on earth is that you have dominion on this earth.
Maono hapa duniani ni kwamba utawale hii dunia.
God has worked for you on this earth.
Mungu anakufanyia ukiwa hapa duniani,
And you are only now welcome to heaven.
na unakaribishwa tu mbinguni
And heaven rejoice, open up for you.
na furahia kwa ajili yako.
The heaven will open up for you
Mbingu itafunguka tu kwa ajili yako kukupokea wewe na furaha,
to receive you with joy if you have finished the work on earth.
kama umekamilisha kazi hapa duniani.
If you read John 17,
Ukisoma Yohana 17
it says this, verse 4, or even the first verse.
mstari wa 4 inasema, ama ya kwanza inasema
Jesus lifted his eyes up the heaven
kwamba Yesu aliinua macho yake mbinguni na akaomba na akasema,
and he prayed. And he says, Father, I've glorified you.
Baba, nimekutukuza wewe.
Verse 4, I've glorified you
Mstari wa 4, nimekutukuza wewe
because I have finished
kwa sababu nimekamilisha
the work you gave me.
kazi ulionipa.
You see that? He said that I have finished the work.
Unaiona? Anasema kwamba nimekamilisha kazi.
And Jesus also, when he was on the cross, I think it's John 19, 20, 29 to 30.
Na Yesu pia wakati alikuwa msalabani, Yohana 19:21 anasema hivi
He says this. He said, why Jesus, knowing that all things are done now,
kwamba Yesu baada ya kujua kwamba mambo yote yamekamilika sasa,
he said, it is finished.
akasema imekwisha.
He has done the work. He has finished the work.
Amefanya kazi, amemaliza kazi.
Again, when Jesus was going up to Jerusalem,
Na tena wakati alikuwa anapanda Yerusalemu, Petro alitaka kumsimamisha
Peter wanted to stop him because Jesus had said that I'm going to die.
kwa sababu Yesu alikuwa amesema naenda kufa, lakini akamwambia rudi nyuma yangu.
But he said, get behind me.
The same, Paul says the same.
Paulo pia anasema hivyo
That I have fought a good fight.
vita, nimepiga vita vizuri, nimekimbia mwendo, mwendo nimeukamilisha, Nimekamilisha mwendo na nimeilinda imani.
I've run the full race. I've finished the race. And I've kept the faith. Now I'm ready.
Sasa niko tayari.
So you are only looking for heaven if you are done the work.
Kwa hivyo utakuwa unatazamia tu mbingu kama umemaliza kazi.
You get it?
Unaelewa?
If the work is done.
Kama kazi imekamilika.
If the work is not done,
Kama kazi haijakamilika,
stop thinking about heaven.
wacha kufikiria kuhusu mbingu.
That's what God wants you to do here.
Mungu anataka ufanye kazi hapa.
Amina.
Amen.
Then now we are going to learn something about where success begins from and how God wants you to manage money.
Leo tunaenda kujifunza kitu ambacho ufanisi unaanzia wapi na namna Mungu anataka uitunze.
Most of the people look at giving.
Pia angalia kutoa.
Most of the people look at giving.
Watu wengi wanatazamia kutoa,
But before giving, there's where it starts from.
lakini kabla ya kutoa kuna mahali inaanza.
Many people in the church are giving to get more money, more money,
Watu wengi kanisani wanatoa ili wapokee pesa,
which is wrong.
ambayo ni
If the reason you are giving is to get more money,
kama sababu yako kutoa ni kupata pesa, pesa nyingi, umepotea.
more money, it's wrong. If your reason to give is so that you become rich,
Kama sababu yako ya kutoa ili kwamba uwe tajiri, umepotea.
it is wrong. If you pursue success,
Kama unafuatilia ufanisi,
then you are wrong also.
pia hapo umepotea.
Amen.
Amen.
And one thing I want to say about money is,
Kitu moja nataka kuzungumzia kuhusu pesa ni
if money becomes the king,
kama pesa itakuwa mfalme,
then you become evil.
hapa inamaanisha umeanza kwa
You become evil. Evil. Unaanza kuwa mwovu. Because the Bible says, the love of money
sababu Biblia inasema upendo wa pesa
is the root of all evil.
ni chanzo cha mambo yote mabaya.
But money is not evil.
Lakini pesa yenyewe si,
But if you love it,
lakini ukiipenda
then you become evil.
unakuwa mwovu.
You will do any kind of sin.
Unafanya dhambi yoyote ile.
So you need to be careful that you don't love money.
Kwa hivyo unapaswa kuwa makini ili kwamba usipende pesa.
Number two, I want to say
Ya pili nataka kusema
is that the purity of your heart
kwamba usafi wa moyo wako
is measured with money.
unapimwa na pesa.
Hii setting ni zangu. Hii haina setting. Si setting kama si zangu. The purity of your heart
Usafi wa moyo wako unapimwa na pesa.
is measured with money. So money does not change anyone.
Kwa hivyo pesa haibadilishi mtu yoyote,
Money exposes your heart.
lakini pesa inakuja kudhihirisha moyo wako.
So if you want to know which kind of person you are,
Kwa hivyo kama unataka kujijua wewe ni mtu wa aina gani,
we will look at how you use money
tutaangalia namna unavyotumia pesa na namna unavyo behave wakati uko na pesa.
and how you behave when you have money. Money will expose your heart.
Pesa itaku expose.
Money does not change people.
Pesa haibadilishi mtu yoyote, lakini inawatambua.
It exposes people. Inadhihirisha. So if you have been lustful,
Kama umekuwa na tamaa, pesa itadhihirisha hiyo.
money will expose you. If you are immoral, when you have money, you will see immorality.
Kama una tabia mbaya, wakati uko na pesa, tutaona sasa tabia yako mbaya.
If you are stingy,
Kama wewe ni mtu mali ngumu, ukiwa na pesa tutaiona.
if you have money, we will see it. So whatever that you are hiding because you don't have money,
Kwa hivyo chochote kile umeficha kwa sababu hauna pesa, wakati pesa inaingia tutakiona,
when money comes, we will see it. It will come out very clear.
itaonekana vizuri.
It's just like marriage does not change people.
Ni kama tu vile ndoa haibadilishi mtu yoyote,
But marriage exposes people.
lakini ndoa inadhihirisha watu.
If you say, I marry him and he will change.
Ukisema kwamba nitamuoa kisha baadaye atabadilika,
When you marry them now, the whole character comes out.
ukiwaoa sasa tabia yao yote inaonekana.
Money, marriage, and alcohol
Pesa, ndoa na pombe huwa inadhihirisha watu.
expose people. Amina.
Amen.
So there's a way God has put.
Kwa hivyo kuna namna Mungu ameweka.
And I want to say this again, number 3.
Na pia nataka kusema hii ya tatu.
Money has more power than the devil.
Pesa ina nguvu nyingi kuliko shetani.
And now you need money has more power than the devil.
Pesa ina nguvu nyingi.
Kuliko shetani adui.
But also you have to know this.
Lakini pia unapaswa kujua hivi,
Under the cosmos, katika dunia, under the cosmos,
katika dunia
money answers all things.
pesa inajibu mambo yote.
Money is a defense.
Pesa ni ulinzi.
There are two things that are defense.
Kuna vitu viwili ambavyo ni ulinzi.
Ulinzi. Ulinzi. Si ulinzi. Ulinzi. So there are two things that are defense.
Kuna vitu viwili ambavyo ni ulinzi.
One, the Bible says wisdom.
Ya kwanza, Biblia inasema hekima.
The Bible says, just as wisdom is a defense,
Biblia inasema namna vile hekima ni ulinzi,
ni ulinzi. So money is a defense.
hivyo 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 pesa ni ulinzi.
Another verse says, money answers all things, solves all things.
Inasema kwamba pesa inajibu mambo yote.
So on earth, money has a voice.
Kwa hivyo hii dunia pesa ina sauti.
Money is the strength of men.
Pesa ni nguvu ya watu.
So someone with money, they have strength.
Kwa hivyo mtu mwenye pesa ana nguvu.
People with money, they have access.
Watu wenye pesa wana access
On this earth, those with money rule.
katika hii dunia. Wale wenye pesa wanatawala.
So God, in his wisdom,
Kwa hivyo Mungu katika hekima yake
he put something in his word.
akaweka kitu katika neno lake,
Because money has power to steal away your heart.
kwa sababu pesa ina nguvu ya kuiba moyo wako.
That is the next point. Money has power to steal your heart.
Pesa ina nguvu ya kuiba moyo wako.
So God has put away that money does not steal your heart.
Kwa hivyo Mungu ameiweka namna kwamba pesa isiibe moyo wako,
Because money is a god.
kwa sababu pesa ni Mungu.
Amen. Money is a god.
Pesa pia ni Mungu.
So if you're not regulated according to his principles,
Kama haujaweka chini ya sheria zake,
you will be taken away and you will worship the money.
utachukuliwa na pesa ita.
Well, the Bible says there are only two gods on earth.
Kwa sababu Biblia inasema kuna Mungu wawili katika dunia, Mungu wa mbinguni na pesa.
God of heaven and money. So if you don't follow the principles of God,
Kwa hivyo kama haufuatani na kanuni ama sheria za Mungu, utaabudu pesa.
you will worship money. And most of us worship money.
Na wengi wetu tunaabudu.
So what I'm going to teach, the must-dos
Kile naenda kufunza ni mambo ambayo lazima ufanye
for you to remain the way of the Lord.
ili kwamba ubaki katika njia ya Bwana.
If you don't do them,
Kama huwezi fanya,
there are high possibilities and probabilities that you'll be stolen away with money.
kuna nafasi nyingi sana kwa kwamba utaibwa na pesa.
So the first principle when you want to talk about money or to have money or to succeed and to manage finance.
Kwa hivyo kanuni ya kwanza, ili kwamba ukuwe na pesa, upate pesa na utunze pesa na ufanikiwe,
Leo umejaribu, mpigie makofi ya naye ameingiza. Hiyo nayo umeingiza, ama sababu umevaa koti. Hiyo nayo umeingiza. Number one is the stewardship principle.
ya kwanza ni stewardship.
Steward is like you are a manager.
Inamaanisha kwamba wewe umewekwa kulinda.
The closest word we can use for stewardship is asset manager.
Neno la karibu ambalo tunaweza liweka ni kwamba asset, mlinzi wa vitu.
Asset manager. What is an asset manager?
Mlinzi wa vitu, asset manager.
If you have a lot of money, you have a lot of estate, you have a lot of wealth,
Kama kuna pesa mingi, kuna vitu mingi na utajiri mali mingi,
this is what you do.
hii ndio unafanya.
You open something we call a fund.
Unafungua kitu ambayo inaitwa fund.
An account we call a fund.
Unafungua account ambayo inaitwa fund.
You move your assets.
Unachukua vitu zako
You put in that as a fund.
unaiweka katika hiyo account ambayo ni fund.
Follow me very well.
Nifuate vizuri.
You put in that fund.
Unawekeza hapo
And then you write
na unaandika
how that fund should be used.
namna ile pesa ama vitu vitakavyotumika.
It's like a will.
Unaandika ni kama
We call it a testament. A will.
wili, mapenzi na wili yako yenye unataka,
Will, sema tu will, a testament. So, how will this money, these resources be distributed to your children?
namna pesa yako ama rasilimali yako itakavyogawanywa katika watoto wako.
You get it?
Unaelewa?
So when I'm dead, I write down a testament.
Wakati nimekufa Nitaandika wili yangu.
The testament cannot work while I'm still alive.
Haiwezi fanya kazi wakati niko mzima, lazima nikufe.
I have to die first. So when I write that testament, I will write how my wealth will be distributed to my children.
Wakati nimeiandika,
We call them beneficiaries.
nitaandika namna mali yangu itakavyogawanywa katika watoto wangu.
Amen.
Amen.
And then this is what happens.
Na hivi ndio inafanyika.
Now, because my children are still young,
Sasa kwa sababu watoto wangu bado ni wachanga,
I will look for a lawyer.
nitatafuta lawyer, wakili.
Wakili, a lawyer. And I will write, that lawyer will be managing those resources on behalf of my children
Nitaandika wakili ambaye atakuwa anasimamia haya mambo yote na mali yangu kwa niaba ya watoto wangu na kwa niaba yangu.
and behalf of me. So that lawyer is called a steward.
Kwa hivyo huyo wakili anaitwa steward.
Amen.
Amen.
Umeelewa? Now you understand. So what happens is,
Kinachofanyika ni hivi.
God, if we read Psalms 24 verse 1,
Zaburi 124 mstari wa kwanza inasema
it says this: the earth,
dunia ama ulimwengu,
dunia. I like that one. It is down there. The whole from the earth. Hapo tu chini. I like it better here. The earth
dunia
and everything in it.
na kila kitu ambacho kiko ndani yake,
The earth and everything in it.
dunia na kila kitu kilicho ndani,
The world
ulimwengu
and its inhabitants
na wote ambao wanaishi hapa
belongs to the Lord.
ni wa Mungu.
So where is your money? Is it in heaven?
Kwa hivyo pesa yako iko wapi?
It's on earth.
Iko hapa duniani.
Where is your resources?
Rasilimali yako iko wapi?
Is it in heaven?
Iko mbinguni?
It's on earth.
Iko hapa duniani.
Everything that is on earth, that you get on earth, that is the principle number one.
Kila kitu ambacho kiko duniani, ambacho unapata duniani, hiyo ni kanuni ya kwanza.
And this should be your attitude.
Na hii inapaswa kuwa tabia yako.
That money is not yours.
Pesa hiyo si yako, watoto si wako.
The children are not yours. Everything here
Kila kitu hapa
belongs to the Lord.
ni cha Mungu,
Even yourself.
hata wewe pia.
Amen.
Amen.
That is where it starts from.
Hapo ndio inaanzia.
You are steward.
Wewe umewekwa kama mlinzi,
Manager. You are a steward.
wewe ni kama manager, wewe si mwenyewe.
You are not the owner. I can give you another example.
Naweza wapa mfano mwingine.
When you start a company,
Wakati unaanza kampuni,
you have a vision.
una maono,
And this is the best way to have a lot of wealth.
na hivi hii ndio njia moja ya kuwa na mali.
You start a business, then it is growing.
Unaanza biashara na inaanza kukua,
But you want to make money without working.
lakini unataka kupata pesa bila kufanya kazi.
So when this business is big, you go and register it as a limited company.
Kwa hivyo hii biashara ikiwa kubwa, kwa hivyo unaenda kuiandikisha kama limited company.
A limited company means that it is its own, it's on its own.
Limited kampuni ya limited inamaanisha kwamba iko kivyake, inajisimamia yani.
Company limited. It's separate from you.
Imejitenga na wewe.
We call it a legal entity.
Legal entity.
Legal entity means that it is a person, before the law, it is a person on its own.
Mbele ya sheria ni kwamba inajisimamia
It can be sued and sued. Inaweza shtaki na ikashtakiwa without you being connected.
bila wewe kujiunganisha nayo.
You get it? So when you start this company as a legal entity,
Kwa hivyo unapoianza kama legal entity, kinachofanyika ni hiki:
what happens is you employ a manager.
unamwandika manager.
Saidia huyu ndugu, manager Kiswahili, msimamizi, mkurugenzi ama msimamizi. So the manager manages the company,
Kwa hivyo yule msimamizi anasimamia hiyo kampuni, lakini wewe ndio mwenyewe.
but you are the owner. So God is the owner of everything, even your money.
Kwa hivyo Mungu ndiye mwenye kwa kila kitu, hata pesa yako,
But God, you are the manager.
lakini wewe ni msimamizi.
Amen.
Amen.
Unashika. So, ambia jirani, you are the manager, not the owner.
Wewe ni mlinzi, si mwenyewe.
So when you become the owner,
Kwa hivyo wakati unaanza kumiliki inakuwa kama uasi.
it's rebellion. You'll be cast out.
Utatemwa.
So anytime you handle money as if it belongs to you,
Kwa hivyo wakati wote unashika pesa kama ni yako
independent of God, then you are a rebel.
bila Mungu. Kwa hivyo wewe unakuwa muasi.
Amina.
Amen.
Salamia jirani, mwambie neighbor.
Jirani.
Mwambie tabia yako ya ku manage pesa kana kwamba ni yako, wewe ni muasi. Amina.
Amen.
I'm repeating it because that is the beginning, and when you mess up this, then everything else cannot work.
Narudia kwa sababu hiyo ndio chanzo, na ukipotea hapa kila kitu imeisha.
Mnanisikiliza vizuri? When this does not stick, does not, like you don't grab it in your mind, if this is not your attitude, then you have problems.
Kama utaishika hii vizuri kwa akili yako, ama hii si tabia yako, inamaanisha kuna shida mahali.
If this is not your mind, you will have problems along the way.
Utakuwa na shida njiani kama hii haitakuwa kwa akili yako.
You cannot see the full blessings of God.
Hauwezi kuona baraka kamili za Mungu.
I want you to say this.
Nataka useme hivi.
God is the owner.
Mungu ndio mwenyewe.
Nataka useme, God is the owner.
God is me.
I am the manager.
I am the I am
I am a steward. I don't own anything.
I don't own anything.
God is my owner.
God is my Amen.
Amina. Jipigie makofi. So stewardship simply means asset management. You manage for the glory of
God. Unatunza ama unalinda kwa utukufu wa Mungu.
Amen. So the practice of managing God's given resources. Talents za Mungu. Sawa sawa. Time ya Mungu. Money ya Mungu. And afya yako pia, mwili wako ni ya Mungu. You are a poor manager if you don't go to the hospital.
Utakuwa mlinzi mbaya ama msimamizi mbaya kama huwezi enda hospitali.
You are a poor manager if you don't take a bath.
Wewe ni msimamizi mbaya kama huwezi oga.
Amen. You are a poor manager if you don't dress well.
Amen. Wewe ni msimamizi mbaya kama huwezi vaa vizuri.
You need to manage that body well.
Lazima utunze mwili wako vizuri.
Amina. Umesikia jirani? Manage the body of God well.
Tunza mwili wa Mungu vizuri.
Take a bath twice per day.
Oga mara mbili kwa siku.
Hapo limekuwa ngumu. Kwa maana watu wako na timetable, anaoga leo anaruka kesho. Akishaoga anaruka tena. Hata akioga mfululizo atakuwa mwepesi. Na hiyo ni wanaume sana sana wako na hiyo principle. Anaruka siku, anaruka siku, anaruka siku. Mpaka hata siku yenye timetable yake si ya kuoga, hata sweat, hata nini nini toke aogi, hata hataki kuharibu timetable. You have to manage your body well. Unatakiwa uoge. Asubuhi unaoga, unaoga jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 So the same way, the man in the house is the leader, but the woman is the manager.
Hivyo hivyo mwanaume kwenye nyumba yeye ndio kiongozi, lakini mwanamke ni mlinzi, msimamizi.
Msimamizi. Amen.
Amen.
So Psalms 24:1, the earth and everything in it, the world and its inhabitants belong to the Lord.
Kwa hivyo Zaburi 24 inasema dunia na vitu vyote vilivyoko ndani na ulimwengu na wale wanaoishi ni wa Mungu.
Amen. There's another story in Matthew 25:25.
Kuna story nyingine katika Mathayo 25.
The owner leaves for a journey,
Mwenyewe anaondoka kwa safari
and then he gives talents to people.
na anapeana talanta kwa watu.
And he gives one to manage 5, another 2, another 1.
Na anapea mmoja asimamie 5, mwingine 2, mwingine 1.
Then he goes away.
Na anaenda.
So they were to manage. It did not belong to them.
Walikuwa waitunze, haikuwa ni yao.
Then he comes back and he was asking, what have you done with what I gave you?
Na anarudi na alikuwa anawaulizia mmefanyia nini kwa kile nilikupa.
And that's what God always says, ask him.
Na hivyo ndio kila wakati Mungu anauliza kwetu, umefanyia nini wakati?
What have you done with the time? Have you used the time I gave you well?
Umetumia wakati nilikupa vizuri
Or you wasted it on TikTok
ama umeipoteza kwa mtandao
and Stupid relationships.
na mahusiano ya kiujinga.
How have you used my talents?
Umetumiaje talanta zangu?
It is a sin to sit on your talent.
Ni dhambi kukalia talanta yako, unafaa kuifanyia kazi.
You need to put it at work. And then he asks, how have you used the money I gave you? That 100 bob.
Na anauliza umetumiaje pesa ambayo nilikupa hiyo 100?
How have you managed my body?
Umetunza mwili wangu, mwili ambao nilikupa, je, umeutumia vibaya?
The body I gave you. Have you wasted it? Amen.
Amen.
So, the Bible says, the one with five brought back five.
Biblia inasema yule ambaye alikuwa na tano alirudi na tano ingine.
He used everything well.
Alitumia kila kitu vizuri.
The one with two, he brought more two.
Yule wa pili alileta mbili zaidi, lakini yule wa moja
But the one with one, he did not use it to gain anything.
hakuitumia kupata chochote.
These were the word of the owner.
Hii ndio maneno ya mwenyewe,
And these are the words that God will say to us when we must manage all these things.
na hii ndio maneno ambayo Mungu huwa anatusemea sisi wakati tumetumia vibaya kile ametupa.
He told them that you are not a good manager.
Akawaambia, wewe si msimamizi mzuri.
But the one who was a good manager,
Lakini yule alikuwa msimamizi mzuri.
there is a reward for stewardship.
Kuna thawabu ya kuwa msimamizi mzuri.
He says, his master said to him,
Akasema yule mkubwa wake akasema, umefanya vizuri,
well done, good and faithful servant. Good and faithful servant.
mtumishi mzuri na mwenye na wa kuaminika.
You are faithful over few things.
Umekuwa mwaminifu kwa mambo machache,
I will put you in charge of many things.
nitakuweka usimamie mambo mengi.
Now let me say this.
Acha niseme hivi,
According to the kingdom of God,
kulingana na ufalme wa Mungu,
God has given you talents, time, money, and health.
Mungu amekupa talanta, amekupa wakati, pesa na afya.
But according to God's kingdom,
Lakini kulingana na ufalme wake,
money is the least.
pesa ndio ya mwisho.
It's the smallest.
Hiyo ndio ndogo.
So if you want God to give you many things,
Kwa hivyo kama utataka Mungu akupe vitu mingi,
and before God gives you many things,
na kabla ya Mungu kukupa vitu mingi, vitu vikubwa,
big things, you always come back to how you use money,
huwa anakuja tu kuangalia namna unavyotumia pesa.
how you manage money.
Umetunza aje pesa?
And he'll always look at your heart when money is around.
Na huwa anaangalia tu moyo wako wakati pesa iko.
So it always starts with money.
Kwa hivyo huwa inaanzia tu kwa pesa.
Most Christians focus on other things.
Wakristo wengi wanaangalia mambo mengi.
Let me say like this.
Acha niseme hivi.
You find a church, they are fasting for the church to increase and to have dominion in the region.
Unapata kanisa wanafunga ili kwamba kanisa likue na likue litawale maeneo,
But they don't teach about money.
lakini hawafunzi kulingana na pesa.
Even those who are praying, they are unfaithful with money.
Hata wale ambao wanaomba si waaminifu katika pesa.
I'll bring it to you this way.
Acha nikuletee hivi, haitafanyika
It will not happen. If you cannot be faithful with money,
kama huwezi kuwa mwaminifu na pesa.
God cannot trust you with the kingdom wealth,
Mungu hawezi kuamini na ufanisi wa ufalme, mali ufalme,
the true riches.
utajiri kamili.
So if you are faithful in the least,
Kama uko mwaminifu kwa mambo madogo,
then he can trust you with the big things.
kwa hivyo anaweza kuamini na mambo makubwa.
And what is the least?
Ndogo ni gani?
Money.
Pesa.
Amen. It's not the biggest, it's money.
Amen. Pesa si kubwa ndio.
So if your heart is pure with money,
Kwa hivyo kama moyo wako ni safi na pesa,
then you can be pure in all other things.
inamaanisha unaweza kuwa safi na mambo yote.
The Bible says the love of money is the root of all evil.
Biblia inasema upendo wa pesa ni chanzo cha mambo yote maovu.
Everyone who is impure with money, they are impure in all other areas.
Mtu yeyote ambaye si msafi na pesa, si msafi na mambo yote ile.
Like example, a husband who has many relationships outside
Kwa mfano, mume ambaye ako na mahusiano mengi nje
and is cheating on the wife,
na anachiti kwa mke wake, ukimfuatilia vizuri, si wasafi na pesa.
if you follow very well, they are not pure with money. Amen.
Amen.
Same with the wife.
Hivyo hivyo na mke pia.
People who lie in church.
Watu ambao wanadanganya kanisani.
There are people in church who steal things from the church.
Kuna watu kanisa wanaiba vitu kutoka kwa kanisa.
Maleso ya kanisa tuinunua tu maleso ya kufunika watu wakianguka. Utaona mtu anachota anaenda nayo. Unaona simu inapotea kanisani. Those people are impure with money.
Hao watu si wasafi na pesa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Apostle, unatoka kwa njia, baki tu hapo penye ulikuwa hapo basi. Acha nirudi kwenye nilikuwa. So principles of stewardship.
Kwa hivyo kanuni za utunzaji,
First is work.
ya kwanza ni kazi.
When God gave Adam the Eden,
Wakati Mungu alimpa Adamu bustani,
he gave them Eden, and he said this, work on it.
aliwapa Edeni na akasema hivi, ifanye kazi,
Salamia jirani, work. Mwambie work.
fanya kazi.
Praise the Lord.
Amen.
If you are a good steward, you work with your own hands.
Kama wewe ni msimamizi mzuri, unafanya kazi na mikono yako.
The Bible says, let everyone mind his own business, working with your own hands.
Biblia inasema na kila mtu atazamie mambo yake, kufanya kazi na mikono yake.
And this is the year of minding your own business.
Na hii ndio mwaka wa kuangalia mambo yako,
Toa mapua kwa issue za watu. Mind your own business. Working with your own hands.
kufanya kazi na mikono yako.
Amina.
Amen.
So the first thing is to work.
Kwa hivyo ya kwanza ni kufanya kazi.
If you want anything to increase,
Kama unataka kitu yoyote ianze kuongezeka na uwe na mali ya ufalme,
and you have wealth, kingdom wealth, you have to work.
lazima ufanye kazi.
You must be doing something.
Lazima uwe unafanya kitu.
Amen.
Amen.
Even if you are a pastor, you have to work with your hand.
Hata kama ni mchungaji, lazima ufanye kazi na mikono yako.
There is something you are working on.
Kuna kitu ambacho unaifanyia kazi.
Amen.
Amen.
So Proverbs 13:11, it says, wealth gained hastily will dwindle.
Methali 13:11 inasema mali iliyopatwa kwa haraka itaishi.
Itaisha. Now listen to me.
Sikia.
Have you ever seen someone become rich by betting?
Umewahi mtu akiwa tajiri kwa kubeti?
Watu wenye wanafanyanga betting. Have you ever seen someone become rich by gambling?
Umewahi mtu tu akiwa tajiri kwa kugamble?
When you go to a market, they are exchanging cards. Hiyo inaitwa gambling.
Unaenda sokoni unaona wanabadilishana, wanacheza ile michezo ya kubadilisha.
Bahati nasibu. Over the radio unaona wanasema tuma hii itazaa hii hivi hivi. No one becomes, everyone who those people who do betting,
Wale watu ambao wanafanya
they get money, then they lose it again in betting.
wanapata pesa na wanaipoteza tena kwa kubeti.
Wealth does not come by betting.
Mali haiji kwa kubeti.
And betting is not part of the way God wants to prosper you.
Na ile betting si mojawapo ambayo Mungu alitaka ili kwamba akufanikishe.
So if you are following God, come out of battle and gambling.
Kwa hivyo kama unamfuata Mungu, toka kwa hiyo betting.
Amina.
Amen.
Achana na betting. God is not going to prosper you by betting.
Mungu hataenda kukufanikisha na michezo ya bahati nasibu.
So anasema that one will bring you wealth,
Kwamba itakupa mali mara moja, lakini pia itapotea mara hiyo.
but it will dwindle away. Amina.
Amen.
There are people who sell land,
Kuna watu ambao wanauza ardhi zao, ardhi ambazo wamepewa, wanapata pesa na wanaipoteza.
their ancestral land. They get money, then they lose it. Wealth that comes hastily
Mali ambayo inakuja haraka itapotea.
will dwindle. But whoever gathers little by little will increase it.
Lakini yeye asanyaye kidogo na kidogo.
So when you work, you gather little by little.
Kwa hivyo unapofanya kazi unasanya kidogo na kidogo.
Praise the Lord.
Amen.
So, how do you gather little by little?
Kwa hivyo utasanyaje kidogo na kidogo?
Start working on something very faithfully.
Anza kufanya kitu, anza kufanya kazi kwa kitu,
And what should you work on?
na utafanya nini?
Check your talents.
Angalia talanta zako.
Praise the Lord.
Amen.
Check your passions and your skills.
Angalia kila ambayo
And then start working in that line.
naanza kuzifanyia kazi kwa hiyo njia.
So if you are working, like you are working somewhere,
Kama unaanza kufanya kazi kwamba unafanya kazi mahali,
whatever you work on, when you get money, you save and invest.
chochote unakifanyia kazi, wakati unapata pesa unaweka, unawekeza, itaanza kuongezeka.
It will increase. Be patient.
Kwa mvumilivu, usikuwe na haraka.
Don't be in hurry. Start saving little by little, investing little by little.
Anza kuweka kidogo kidogo, ekeza kidogo kidogo.
Amen.
Amen.
So, you have to know this.
Lazima ujue
This is what I want you to know.
hii kitu nataka ujue.
Betting and gambling does not bring wealth.
Betting na Michezo ya bahati nasibu haiwezi leta mali.
Salamia jirani, mwambie betting haitakupa mali.
Haitakupa mali.
B, a slack hand causes poverty. Uvivu, mkono wa uvivu.
Mkono wa uvivu unaleta umaskini,
But the hand of a diligent makes rich.
lakini mkono wa mwenye bidii humfanya tajiri.
Uvivu inakupelekea umaskini. Because when you wake up in the morning, you're doing nothing.
Ukiamka asubuhi haufanyi chochote,
Just scrolling.
unapitia tu simu.
You are watching other people earn.
Unaangalia watu wengine wakipata pesa.
Because the one you are watching, as you like, they earn more.
Kwa hivyo yule ambaye unamtazama wakati una like anaendelea kupata.
Why can't you make your content people to like as they earn, you are earning?
Mbona pia usifanye content yako ili kwamba wakati wanapata pesa wewe pia unapata?
You wake up in the morning, you just sit around in the house.
Unaamka tu asubuhi umekaa tu umeangalia, haufanyi chochote.
You are doing nothing. So if you are lazy,
Kwa hivyo kama wewe ni mvivu,
you are going to be poor.
utaenda kuwa maskini.
Is that good news?
Je, hiyo ni habari njema?
Or is a fact? If you are lazy, you will always be poor.
Kama wewe ni mvivu, utakuwa tu maskini.
You have to do something.
Lazima ukuwe unafanya kitu.
Amen.
Amen.
So wanasema a slack hand
Kwa hivyo mikono ya mtu mvivu
causes poverty, but the hand of a diligent makes rich.
inaleta umaskini, lakini mikono ya mwenye bidii hufanya utajiri.
Amen.
Amen.
This I want to say.
Hii ndio nataka niseme.
Do something with your hands.
Fanya kitu na mikono yako.
Work hard,
Tia bidii.
but smart.
Smart.
Ambia jirani, work hard, but smart. Unajua working hard, you can work hard and die poor.
Unaweza tia bidii lakini ufe maskini.
Kuna kazi unafanya bidii lakini utakufa tu maskini bado. Work smartly. Put your effort where you can get returns.
Weka nguvu yako mahali unaweza unapokea.
You can get more profits.
Unaweza pata zaidi.
Don't put your effort where you don't get returns.
Lakini usiweke nguvu yako mahali ambapo huwezi pokea kitu.
That's being smart.
Hiyo ndio kuwa smart.
Amen. So there are people who wake up 2 a.m. in the morning.
Kwa hivyo kuna watu wanaamka saa 8 asubuhi.
They sleep 10 in the evening.
Wanalala saa 4.
But they are still poor.
Lakini bado ni maskini.
Because they are working hard on something that does not bring.
Kwa sababu wanatia bidii kwa kitu ambacho hakiwalipi.
So don't be quick to work hard.
Kwa hivyo usikuwe na haraka kukutia bidii.
Spend time with God.
Kaa na Mungu.
And also sit and strategically analyze.
Na pia kaa na kwa umakinifu.
Leo utasweat. Tunaongea sasa terms za business. Unafikiria and see what you can do.
Na uone kile ambacho utafanya.
Now, this is the problem we have.
Hii ndio shida tuko nayo.
Someone just go get work and they're working. They're working.
Mtu anaamka tu anaenda anatafuta kazi na anaanza kufanya.
But if you are smart, you sit down and say, if I do this, after 1 month, after 1 week, what do I get back?
Lakini kama wewe uko smart, unakaa chini unasema nikifanya hii, baada ya mwezi mmoja, baada ya wiki moja, nitakuwa nimepata nini?
If I do this, after this time, what do I get back?
Na kama nikifanya hii, baada ya nitapata nini?
If I do this, what can I get back?
Nikifanya hiki, nitapata nini hapa?
Always you have that mentality.
Ukuwe tena hiyo mawazo.
So when you know that this one will bring back more,
Kwa hivyo ukijua kwamba hiki kitarudisha zaidi,
then set yourself to work hard on it.
na unajipeana kutia bidii kwa hivyo.
So there are certain works that are not smart.
Kwa hivyo kuna kazi ambazo si.
So don't waste your effort on things that cannot bring back good returns.
Kwa hivyo usimalize nguvu yako kwa vitu ambazo haziwezi kurudishia.
Like wacha niwaambie, kuna biashara watu wengi wanafanyanga lakini haina faida. Mtu ako na 5,000 anachagua biashara na ukiangalia faida kwa hiyo biashara ni kidogo sana na anaweka bidii. You are not smart. I was reading something yesterday.
Nilikuwa nasoma kitu jana
It said that if you are given an axe to cut a tree,
kwamba kama umepewa shoka kukata mti,
spend more time sharpening it
Kwamba tumia muda mwingi kunoa,
Then you have less time cutting the tree.
na hapo utatumia wakati mchache kukata.
Wisdom is a shield to those who have it.
Hekima ni ngao kwa wale ambao wako nayo.
Wisdom benefits those who have it.
Hekima inafaidi wale ambao wako nayo.
I love wisdom.
Napenda hekima.
Colossians 3:23.
Wakolosai 3:23.
Whatever you do,
Chochote unachofanya.
now you know what will bring you.
Kwa hivyo unajua kila ambacho itakuletea.
So whatever you do, work heartily
Kwa hivyo chochote unachofanya, fanya na moyo wako wote.
as for the Lord, not for men.
Ni kama unamfanyia Mungu wala si wanadamu.
This is what I want to say.
Hii ndio nataka kusema.
Always benchmark.
Kila wakati jifunze.
Yeah, very good. Benchmark from God.
Jifunze kutoka kwa Mungu.
God wants you to be wealthy for his kingdom,
Mungu anataka uwe na mali kwa sababu ya ufalme wake, lakini si kwa ajili yako wewe.
not for yourself. Now we talk about that. Whatever you get,
Kwa hivyo chochote unachopata
there must be an aspect of kingdom come.
lazima hapo ndani kuwe na
Hiyo sehemu ya ufalme wako uje.
ya ufalme wako,
That the kingdom will benefit from it.
kwamba ufalme utafaidika kutokana nayo.
Amen.
Amen.
So whatever you are doing, if you want God's blessings,
Kwa hivyo chochote unachofanya, kama unataka baraka za Mungu, Mungu lazima akuwe na nafasi, sehemu.
God must have a portion. It must be that it will help the kingdom to progress.
Lazima iwe kwamba itasaidia ufalme kuendelea. Kuna
I tell people this.
acha nikwambie.
Don't raise your children for career.
Huwa naambia watu kwamba msiinue watoto wenu kwa sababu ya career, kazi, kuandikwa.
Kazi ya kuandika. Don't go to school for career.
Usiende shule kwa sababu ya kazi ya kuandikwa.
Raise your children
Kuisha watoto wako
for kingdom.
kwa sababu ya ufalme,
Kingdom wealth.
mali ya ufalme,
Kingdom influence.
ushawishi wa ufalme.
Amina. So, kuisha watoto kiasi kwamba watakuja ukuwa na manufaa katika ufalme. So, shida yetu Kenya tunasoma kupata kazi. That's why we lose it.
Hapo ndio tumepotezea.
That's not how God designed you.
Hiyo si namna Mungu alikupa.
Usomi kupata kazi. So whatever you are doing, is God having a, is it helping the kingdom?
Kwa hivyo kwa kile kitu ambacho unafanya, je, kuna mahali inasaidia ufalme?
So it must be for God.
Kwa hivyo lazima iwe ni kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Nataka niulize, niruhusu dakika mbili. Dakika moja mtu anipe swali, dakika moja nijibu hiyo swali. Umeelewa? Hapo mahali pa wako umeelewa? Kama una swali uliza. Leo ni class. You are lifted high, holy, holy forever.
Mimi niulize.
Number 2. Yes.
Nauliza hapo kwa umesema you work especially with your talents. Tuseme mtu umegundua talent yako saa hii. Kuna namna venye lazima ufanye kazi ndio ianze kurudisha. Kwa hivyo kwa hiyo period yenye ndio umegundua sasa, tuseme yako ni ya kuimba na bado hujielewi. So unaona hapa haiwezi kuwa inakulipa, sasa una invest nini?
Alikuwa na talent ya kuimba sasa unajua na ujui, si ndio? Unajifunza. Let me say this. There is a where we say prepare, si ndio? So unachukua muda you train kwa hiyo kuimba na you invest your time katika kusoma na kujua. Kuna wakati nilifunza tafuta knowledge about the same. Kusoma na kujua. But what God, kuna watu ambao watafocus kwa hiyo 100% kusoma. That's why ukiwa kijana you have time to focus kwa hiyo. Lakini sasa tuseme kama umeoa ama umeoleka, sawa sawa. Kuna ile wakati pengine unafanya hii kazi nyingine. Hiyo kazi is just to sustain you, kukupa capital ya kazi yako. Sawa sawa. Ukifanya hii kazi nyingine ukipata pesa you invest in this one. So there is investing kwa yenye inakupa pesa na there is investing kwa chenye mbele kitakupa. Umenielewa? Though unaweza kuwa umechanganyikiwa, lakini naomba tu Mungu kuwa umeelewa. Number 2 about stewardship.
Ya pili,
Generosity and giving. Mnaona wote hiyo kitu? Oh, very good. Generosity and giving. Ukarimu na kutoa.
Ulipata nini Kiswahili? B minus. Ulijaribu. Sitaki kusema chenye nataka kusema tu inaweza kuvunja moyo. Generosity and giving.
Ukarimu katika kutoa. Ukarimu na kutoa.
As a steward, God has written a will.
Kama msimamizi, Mungu ameandika wili yake
How you use that, whatever He has given you.
namna utakavyotumia kila amekupa.
One, about your effort.
Ya kwanza, nguvu zako,
Effort, bidii yako, kazi yako.
bidii yako, anasema fanya kazi.
He said work. Number two, he said be generous
Ya pili, anasema kwamba uwe mkarimu na utoe.
and be a giver. We are teaching how God wants you to use what He has given you.
Tunafunza kwa namna Mungu anataka utumie kile ambacho amekupa.
Then He will reward you.
Na
So he said, be generous and a giver.
anasema uwe mkarimu na mtoaji.
Luke 6:38.
Luka 6:38
It says this:
inasema hivi,
give, give.
toa,
Ambia jirani yako, give.
toa
And it shall be given, and you will receive.
na utapokea.
Praise the Lord. The Bible says, give and shall be given.
Kwamba toa na utapokea.
So see that your gift in the kingdom, giving activates receiving.
Katika ufalme kutoa huwa inazindua kupokea.
So if you don't give, there is no receiving.
Kama hautoi, hakuna ile namna ya kupokea.
That's how God has designed it.
Hivyo ndio Mungu ameiweka.
That is His way.
Hiyo ndio njia yake.
That when you give,
Kwamba wakati unapotoa
then you are worthy to receive.
hapo unastahili kupokea.
If you don't give, you are not worthy to receive.
Kama hautoi, haustahili kupokea.
Amina. Kuja nikuelezee kitu. Aiso, kuja nikuelezee kitu. Kuja na tosa. So when you give, you are worthy to receive.
Kwa hivyo wakati unapotoa unastahili kupokea.
But if you don't give, to the kingdom, you are not worthy to receive.
Lakini kama hautoi katika ufalme haupokea.
When you give, you create space to receive.
Wakati unatoa unatengeneza nafasi ya kupokea.
Are you getting it?
Unaelewa?
When you give, you create space to receive.
Wakati unatoa unatengeneza nafasi kupokea.
That's how God has designed it.
Hiyo ndio Mungu ametengeneza.
Another one, whatever you give will always come back to you,
Ingine, chochote unachotoa kila wakati kwa kinakurudia, lakini kimezidishwa.
but multiplied. So it goes to God, it is multiplied, and He returns it to you.
Kwa hivyo inamwendea Mungu, anaizidisha na anairudisha kwako.
That's how He does it.
Hivyo ndio wanafanya.
And the banks copied that.
Na banki zilikopi.
When you put your money in the bank, after some time it is increased and you get it.
Ukiweka pesa kwa banki, baada ya muda imeongezeka na unaenda kuipokea.
But for them, they put a small interest.
Lakini kwao wanaweka interest.
But to God, He put double portion.
Lakini Mungu anaiweka maradufu.
Amen.
Amen.
So the Bible says, your gift will return to you in full.
Kipawa yako itarudi kwako ikiwa imekamilika.
Pressed down. Umai tengeneza gunia mahindi ama ya sukuma. Pressed down. Zindilia. Pressed down.
Imezindiliwa,
Shaken to make room for more.
ikatingizwa kutengeneza nafasi kwa zaidi.
Umesikia? Why do you shake it?
Mbona unaitingiza hivi?
Unatingizanga ili nafasi ipatikane. Umeelewa? So when you give, it comes back
Unapotoa inakurudia ikiwa imejaa, imezindiliwa
in full. Pressed down. Yaani inalazimishwa hata kwako. Even if you don't want it, eh? Kuna baraka zenye hata hujatarajia na zinaingia. Sawa sawa. So because you gave. Neno anasema it is shaken
kwa sababu ulitoa. Na inasema imetingizwa kutengeneza nafasi zaidi.
to create more room. So God even shake your capacity
Kwa hivyo Mungu pia huwa anatingiza kapasiti yako kutengeneza nafasi zaidi ili kwamba wewe upokee.
to create more room for you to receive. Amina.
Amen.
And running over,
Na kwamba
running over, and poured into your lap.
Umekaa hivi inamwagwa hapa paka inakuwa excess, si ndio? Ili wengine wapatie hapo. Bwana Yesu asifiwe. That now you enter a level what we call the level of abundance.
Ili kwamba unaingia viwango ambayo inaitwa viwango vya utele.
Utele. You have all that you need.
Uko na kila kitu unachohitaji mpaka uko na zaidi.
And you have excess. Are you understanding? Praise the Lord.
Amen.
Giving brings abundance.
Kutoa inaleta utele.
If you want to reach a point where you have all that you need,
Kama unataka kufika mahali ambapo unakuwa na kila kitu unahitaji, anza kutoa.
start giving. And I told you there are many ways to give.
Na nilikwambia kwamba kuna njia mbili za kusaidia.
There is tithing, they are helping people, the needy, the widows, the orphans, to build the house of God.
Kuna kutoa fungu, msaidie watu wale wako na mahitaji, wale ambao ni wajane, mayatima, kujenga nyumba ya Mungu.
All these things bring abundance.
Hiyo yote inaleta utele.
Amina.
Amen.
B, Proverbs 3:9 to 10.
Methali 3:9-10.
Proverbs 3:9 to 10.
Methali 3.
Honor the Lord with your wealth.
Heshimu Mungu na mali yako.
Now, the first commandment ni gani? You should love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your might.
So,
Sawa sawa. What is the might of a man? Wisdom.
uwezo wa mtu ni nini?
Is the resources.
Ni rasilimali ambayo ako nayo, mali ambayo ako nayo.
Is the wealth. So God wants you to honor him with it.
Kwa hivyo Mungu anataka umheshimu nayo.
So to honor God with your wealth, it means that you use it for his kingdom.
Kumheshimu Mungu na mali yako inamaanisha kwamba unaitumia kwa sababu ya ufalme wake.
Like if I have a car, I use that car to bring people in the church.
Kwamba kama niko na gari, natumia lile gari kuleta watu kanisani, si kwa ajili yangu.
Not myself. I had people saying, nisikia mabishop wanasema, mimi nikinunua gari washirika wanataka waelewe hiyo gari ni yangu na familia yangu.
Niko na watu wanasema
Na anasema kuna hiyo topic watu wanafunzana. Kuna bishop aliwahi nifunza hii ati na mimi apostle nakwambia siku nitanunua, nishaambia washirika wangu nikinunua gari ninakukija kanisani na kuja kanisani nitakupita na usikwazike. Na ni vizuri mtumishi wa Mungu kuisha private life na familia yake. But kama Mungu amekupa mali, as long as there is an opportunity to honor him, kutumia hiyo mali, use it.
kama kuna nafasi ya kuheshimu Mungu na mali yako itumie.
That's why we carry people with our cars.
Ndio maana tunabeba watu na magari zetu,
Tunaweka mafuta yetu tubebe watu. We honor him with our wealth.
tunamheshimu na mali zetu.
Praise the Lord.
Amen.
Unaweka ubebe watu wakuje utumikie Mungu. Ni kuheshimu Mungu na mali yako. Amina.
Amen.
Honor God with your wealth.
Heshimu Mungu na mali yako.
Kama una chochote na kinaweza kusaidia ufalme wa Mungu, tumia kwa ufalme wa Mungu. Una maarifa yoyote na inaweza saidia watu, yatumie. Funza watu hiyo maarifa. You are honoring God.
Unamheshimu Mungu.
Una skills kama za kucheza keyboard na inaweza saidia watu, funza watu wengine zaidi. It is honoring God with your wealth.
Ni kumheshimu Mungu na mali yako.
Amina.
Amen.
It's not for you.
Si kwa ajili yako wewe, ni ya Mungu.
It belongs to God. So Mungu akikupa gari na unaanza kusema najibeba peke yangu, you're not honoring God with your wealth.
Haujamheshimu Mungu na mali yako.
Use it to help more people to come to God.
Itumie kusaidia watu wengi waje kwa Mungu.
Siku ya crusade, avail it, iende fanya kazi ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Tukiwa na vitu private na tuna kazi mahali ya Mungu, honor God with it. Lete kwa available, fanya kazi ya Mungu. That is honoring God with your wealth.
Hiyo ni kumheshimu Mungu na mali yako.
Praise the Lord.
Amen.
So the best way is always to give it back to God.
Njia bora ni kupeana irudi kwa Mungu.
And with the best part.
Na katika sehemu ambayo ni bora,
Maka would love kuwa by now ungekuwa umerealize I'm highlighting everything I'm reading. So every time I reach there, you highlight. Wanasema with your wealth and the first fruit of your produce.
na kwa mali yako na mazao yako ya kwanza, matunda ya mazao yako, matunda ya kwanza ya mazao yako,
Wanaitanga mavuno, si ndio? The first part of your produce
sehemu ya kwanza ile ambayo umezalisha ama ile ongezeko, na maisha ni
or your increase. What does it mean? Kumaanisha every time you receive something,
inamaanisha kila wakati unapata kitu,
anything Your account to you, before you use that money, remove the part of God.
Chochote ambacho kinaingia kwako, kabla utumie ile pesa, ondoa sehemu ya Mungu.
You know, in the garden, God created everything.
Unajua katika bustani Mungu aliumba kila kitu,
But the first thing he did in those what he created,
lakini kitu ya kwanza alifanya kwa vile ambavyo alikuwa ameumba,
he put that tree of knowledge,
akaweka
the tree of life.
mti wa uzima,
Then he put this tree of life and tree of knowledge.
ule mti wa uzima na ule wa hekima.
And that was the best part of the garden.
Na hiyo ndio ilikuwa sehemu bora ya ule bustani.
The first fruit. And when Adam touched it,
Na wakati Adamu aliigusa, ilileta kifo.
it brought death. And when they were entering the land of Canaan,
Na wakati walikuwa wanaingia Kanaani,
if you read Joshua 4 and 5,
ukisoma Yoshua 4 na 5
it speaks that this man, they were going to attack Jericho.
inasema kwamba walienda kukabili Yeriko.
And Jericho is Joshua 6.
Yeriko iko Yoshua 6.
What they did, the best city, the first city to attack
Kile walifanya, mji wa kwanza kupigana nao
after crossing Jordan is Jericho.
baada ya kuvuka Yordani ilikuwa Yeriko.
Now follow me very well.
Nifuate makini.
The first city to attack was Jericho.
Mji wa kwanza kupigana nao ilikuwa Yeriko.
And that's why after Jericho fell,
Na ndio maana baada ya Yeriko kuanguka,
Joshua dedicated everything to God.
Yoshua akapeana kila kitu kwa Mungu, akaweka wakfu kwa Mungu.
When Jericho fell, he said, everything that is in Jericho goes to God.
Akasema kwamba kila kitu ambayo imekuwa Yeriko inaenda Mungu.
Are you following it?
Unanifuata?
And that's why now there's this man called Achan.
Ndio maana kuna huyu mtu ambaye anaitwa Akani
He took part of the things in Jericho,
akachukua sehemu ya vitu kutoka Yeriko, ile ya udhamani,
the treasures. Then he hid it.
akaficha.
What happened?
Nini kilifanyika?
When they attacked Ai,
Wakati walienda kushambulia Ai,
God was not with them.
Mungu hakuwa pamoja nao na wakaharibiwa.
And they were destroyed. And Joshua cried to God.
Na Yoshua akamlilia Mungu,
And God said, you have taken part in the camp. There is someone who has taken part of what was dedicated to me.
na Mungu amesema katikati yenu kuna mtu amechukua sehemu ya vitu zangu,
So, I cannot go with you.
kwa hivyo siwezi enda na nyinyi.
That's why you are being defeated.
Ndio maana mmepigwa, ndio maana mnauawa.
That's why you are being killed. Now listen to this.
Sasa sikia hii,
Anytime we receive money,
wakati wowote tunapata pesa,
God wants only 10% of that money.
Mungu anataka tu sehemu 10,
And it should not be given to him.
na haipaswi kupeana kwake,
Listen very well. It should not be given to him
haipaswi kupeana kwake ya mwisho.
last. If you spend the money you have,
Kama utatumia pesa ambayo kunayo,
sasa hiyo ndio sasa simu inakuandikana. Kama wewe ungeweka ringtone mbaya sasa si ungesikia wangu mule. So if you receive money,
kama utapokea pesa,
when should you tithe?
ni wakati gani unapaswa kutoa fungu?
It should be first before you spend it on anything.
Inapaswa kuwa ya kwanza kabla uitumie kwa kitu chochote.
Amen.
Amen.
So when you wake up in the morning, you give God your first time.
Wakati unaamka asubuhi, unapeana Mungu wakati wako wa kwanza.
If you want to show that God is first in your day,
Kama unataka kuonyesha kwamba Mungu ni wa kwanza katika siku yako, hauamki asubuhi na unashika simu yako
don't wake up and you pick your phone and you start TikToking,
na unaingia TikTok,
Facebooking.
unaingia katika Facebook.
No.
Hapana.
When you wake up in the morning, the first time, the first hours or the first minutes belong to God.
Wakati unaamka asubuhi, dakika za kwanza, masaa ya kwanza, ile muda wa kwanza ni ya Mungu.
You need to be quiet, talk to God, and listen to Him.
Unapaswa kuwa umekimya, uongee na Mungu na umsikize.
That is honoring God.
Hiyo ni kumheshimu Mungu.
God must always come first
Mungu lazima aje wa kwanza kwa wakati wako na kwa pesa yako, na pia katika kwa pesa yako.
with your time and with your money. So also with your money, God wants you to give first.
Mungu anataka utoe kwanza,
Then the rest
na ile ambayo imebaki unaweza ifanyia chochote ambacho nakufunza.
you can do according to what I will teach you. So, tithe should be given first.
Kwa hivyo fungu lazima iwe ya kwanza.
Amen.
Amen.
That's why you have always to have an account of the place where you tithe.
Ndio maana lazima kila ukuwe na akaunti ambayo mahali penye utakuwa unatoa fungu,
So that every time you receive money,
ili kwamba wakati wote unapata pesa
you remove the tithe immediately.
unatoa fungu wakati huo huo.
Amina.
Amen.
If it's in cash, put it aside.
Kama uko na pesa cash, iweke, itenge kabla utumie hizi zingine, unaitenga,
Before you spend the rest, you put it aside. You will give when you come to church.
utatoa wakati unakuja kanisani.
Or if you put it aside and you have the equivalent money in your phone,
Na kama utaitenga na uko na pesa ambayo inatoshana nayo kwa simu yako, unatuma na hii inarudi huku.
you send, then this comes on the other side. Amina.
Amen.
So remove the tithe first.
Kwa hivyo toa fungu kwanza.
So that's why the Bible says, honor God with your first fruit.
Na ndio Biblia inasema mheshimu Mungu na mazao yako ya kwanza.
Now listen to the blessing.
Kwa hivyo sikia kwa baraka,
So your barns will be filled with plenty.
ili kwamba ghala zenu zitajaa na utele.
If you give the tithe first,
Kama utatoa fungu iwe ya kwanza, Biblia
the Bible says, your barns will be filled with plenty,
inasema kwamba ghala zenu itajazwa na utele
and your vats will overflow with new wine.
na vyombo zenu zitatiririka na divai.
Vyombo. With new wine. Praise the Lord. It only means abundance.
Inamaanisha tu utele.
Umerealize penye tunakosea. Fungu ni wakati, oh, kumbe nimesenyanga pesa oh. Kuna watu wengine fungu tu ni noti ya 50. Fungu hata inaweza kuwa shilingi 20. Hiyo bahasha unaweza weka 20, bora ni fungu. My spiritual father atakwambia na kutumianga mpaka 10. When it comes, anytime you send me money, kiingia tu 100 pap, 10 inaenda.
Kiingia.
Ama nisahau na I need to spend something, kufanya kitu, narudingi naangalia fungu ni ngapi, nitoe fungu ndio ni spend kitu. Sawa sawa. Because you should not spend before you give.
Kwa sababu haupaswi kutumia kwanza kabla utoe.
Niongezee kitu hapo chini. Don't spend before you give. Nimekuwekea chini. Don't spend before you give.
Usitumie pesa kabla ya kutoa.
Spending, giving comes first.
Kutoa inakuja ya kwanza.
Salamia jirani mwambie giving comes first.
Mwambie kutoa inakuja ya kwanza kabla ya matumizi.
Mnanielewa wapendwa? Giving comes not last.
Kutoa inakuja ya kwanza, si ya mwisho.
I'm just teaching you the ways of God. Giving comes first.
Na wafunza tu njia za Bwana. Kutoa inakuja kwanza.
Any money you receive.
Pesa yoyote unapokea.
Ukitoa vitu shambani, you give first. Kitambo walikuwa wanafanyanga hivi, unapitisha kondoo zako, unaweka fimbo kwa kondoo hivi, zikiingia zizini. Zikikuja 1 2 3 4 5 6, ikifika 9 ya 10 unaweka fimbo inaenda huko kando na unaweka tena. Hivyo. Kulingana na mama mwingine msahaba akasema yeye akivuna mahindi kutoa fungu yeye hajui kucalculate, itamsumbua akili. So anachukua tu gorogoro na anaanza 1 2, anamwaga kwa gunia. Akifika ya 10 anamwaga huko na anaenda tena. Akifika ya 10 anamwaga huko. Akifika ya 10 anamwaga huko. Akimaliza yenye amemwaga huko ndio fungu na anapeleka kanisani. Nataka kujua ni ngapi. Penye tunapotezeanga tunatoanga mwisho. So God feels that is not the first.
Kwa hivyo Mungu anahisi kwamba yeye si ya kwanza.
Kwa hiyo matoleo Mungu ndiye ameipokea, lakini hajakuwa first priority. He's a jealous God.
Mungu wa wivu.
Na nataka umweke mbele. So giving should be number one.
Wow.
Mmesikia watumishi wa Mungu. So ukipokea shilingi 100, 10 itoke. Usiogope kutuma 10. Usiogope kutuma 20. Faithfulness should be even in small things.
Uaminifu lazima ukuwe mpaka kwa mambo madogo.
Bwana Yesu asifiwe. So wakipeana hapa bahasha, unaonanga watu mwanzo alisema niko na 10, wacha nitoe 50. Na anazoea hata wakati fungu iko 500 still anatoa hiyo 50, anajua bahasha ni ya 50. No. Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Giving comes first.
Kutoa inakuja ya kwanza.
2 Corinthians 9:6.
Wakorintho wa kwanza 9:6.
Should I tell you what comes next after giving?
Nikwambie nini inakuja ya kwanza baada ya kutoa?
Huh? Should I tell you?
Je, nikwambie?
Before tusome hiyo, after giving, niangalie, after giving, umetoa 10%.
Baada ya kutoa,
What you should do with your money next,
kile unapaswa kufanya cha kufuata na pesa yako,
20% of that money.
20% ya hiyo pesa.
So let's say you have 100 shillings.
Tuseme una shilingi 100, umetoa shilingi 10 kwa fungu, unabaki na 90.
You have given 10. You remain with 90. So 20% of 100 ni ngapi? Chukua yenye umetoa 10 times 2. Ni ngapi?
20% ya 100 ni kile ambacho umetoa fungu la 10 ambayo ni shilingi 10, uzidishe na 2
Times 2. Si uzidishe.
times
Zidisha si ni kuongeza. Sema maramisha. Times 2. Sawa sawa. Mara mbili. Unasema tu mara mbili. Sawa sawa. Hiyo ni ngapi? 20 shillings. Save.
hiyo shilingi 2 weka.
Amin. Itoe kwa pesa yako, iweke kando. Are you getting it? So first is giving. Second is saving.
Ya kwanza ni kutoa, ya pili ni kuweka.
Mnanisikia kweli? So you give, then next you save.
Kwa hivyo unatoa na kinachofuata unaweka.
Ndio unapenda unasema mama nini haiko kwa nyumba. Sawa sawa. Baba nini haiko kwa nyumba. Hapo ndio unaanza kuuliza sasa nini haiko kwa nyumba. Lakini usianze kukimbia nini haiko kwa nyumba kabla you give and save. Usiende mganda kabla you give and save. Yaani mganda ni part of saving kwa watu wenye hawana maarifa. Ukiwa kwa mganda, wacha niseme kitu fulani, you are not wise. Miganda is not for wise people. Siku nitafunza saving ndio utagundua mganda una waste pesa. Lakini kwa sababu Timothy akaba hata kwa siku nitafunza, wacha nikwambie. Ukiweka pesa kwa mganda, unajua saving should not have idle money. Idle money haifanyi kazi.
Pesa ambayo imekaa tu,
Idle money dies
pesa ambayo imekaa tu huwa inakufa kupitia inflation.
through inflation. Kuna something we call inflation.
Kuna kitu kinaitwa inflation,
Is where money lose value with the time.
ni ambapo pesa inapoteza thamani yake kwa muda fulani.
So if you have 1,000 shillings in January,
Kama una pesa 1,000 ya mwezi wa kwanza,
it will buy more things than in September, December.
inaweza nunua vitu mingi kuliko venye itanunua Desemba.
January, it will buy more things. But December, it will buy less because the price has increased.
Mwezi wa Januari itanunua vitu mingi, lakini Desemba inanunua vichache kwa sababu
Bei imeongezeka.
bei imeongezeka.
So there's something we call nominal value
Kuna kitu inaitwa nominal value na real value.
and real value. So nominal value is what is written on the money.
Nominal ni ile figure ambayo umeandika hapo juu kwa 1,000, lakini kwa ukweli
1,000 shillings. But in reality, in January it buys 5 things.
Januari inanunua vitu vitano tu,
But now in December, the nominal value is the same,
lakini ikifika Desemba nominal value ni hivyo hivyo 1,000, lakini inanunua vitu viwili.
but it buys 2 things. So, kuna mtu mwenye, kuna mama mahali anajisifia vile kwa miganda tano. Januari anamwagia mtu 1,000 moja kila mtu. Yeye ako namba 12. Ikifika Disemba wanamwagia 12,000, but in real value ni 7,000. Unaona vile uko mpumbavu. Hauna hekima. Miganda ni ya watu ukienda kwa miganda sana, ilianzishwa na wamama wenye walikuanga tu kwa maboma. Ni njia ya kuchukua, yani wamama wenye hawajui kumanage pesa, sasa wanaweka huko na wanasema olamba ndalia nono kwa mumbi na mwicha Mungu lese bintu mundere. Ilianza na hawa wamama. Amen. Nimekuumiza moyo, tunaendelea. So save after giving 20%.
Kwa hivyo weka baada ya kutoa 20%.
Amen.
Amen.
So tumebaki na 70%. Now 50%
Kwa hivyo 50%,
use. Maana ungekuwa umechanuka, ungekuwa unaniwekea hivi vitu hapo chini ukienda. Wewe pia naanza kukulalia kuanzia leo. 10% tithe.
10% Vifungu, 20% ya kuweka, 50%
20% save. 50% use on needs.
tumia kwa mahitaji.
Needs. Unajua needs?
Mahitaji,
Things you cannot do without.
vitu ambazo hauwezi fanya bila kuwa nazo.
Lazima ufanye. Lazima ukuwe navyo. Now, sometimes needs iko na vitu tatu. Shelter, clothing and food. Sawa sawa.
Yeah.
But now let me break it down.
Wacha
Shelter, wengine wako na nyumba. Lakini mwenye uko na rent inatoka kwa hiyo 50%. Sawa sawa. So when unatafuta nyumba, tafuta nyumba yenye unaweza lipa from your 50% ibaki yenye utakula kwa 50%. Are you getting it? Are you getting it? So usiende nyumba kubwa yenye huwezi lipa na 50%. I'm teaching you to remain within your means. So 50% on needs. And needs ni house, food na clothing. Sawa sawa. Now, ask yourself, do I need this clothing now?
jiulize, je, nahitaji haya mavazi sasa ama naitaka?
Or I want it? There is a difference if you need and you want.
Kuna tofauti ya kuhitaji na kutaka.
So, if you don't need the cloth now,
Kama hauhitaji nguo sasa,
itoe kwa budget. Then your needs remain food and shelter.
mahitaji yako yatabaki nyumba na chakula.
Na kama uko na nyumba, it remain only food. Then school fees itakuja hapo. Amina.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
50% on this. Then the remaining 20%
Na ile 20% ambayo imebaki
you spend on wants
unaitumia kwa vitu unataka sasa na wewe mwenyewe.
and yourself. Sasa nimetumia ratio ya 50, 20, 20, 10. Sawa sawa. 50, 20, 20, 10. Wangapi mnabarikiwa? Najua watu wengine hawapendi mambo ya pesa sana. Sasa nzikira nako mukana soko ino. Chisendi sasa balosa sendi. Pastor na kanja kula yabela elwacha so Roho Mtakatifu ninga abantu bikanira. Maya beli kanira lirafu. Lakini kola sana pasa kuoneka. Kakakula lito kakoneka anje sa chisendi. Elwacha sendi kubali mai. Chisendi kubali. Pakese roho kaka zirika kumoyo kupasa kututu. Umutambo kupa seli roho. Haleluya. Esha jirangu wala kama kumoyo kukupa kuli kumutambo kupa seli roho wene. Amen. Next.
Inayofuata,
Chenye Mungu anataka kufunza. Anataka kufunza kitu inaitwa contentment.
kutosheleshwa,
Contentment and the danger of greed.
kutosheka na hatari ya tamaa.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
When you start now giving and saving and accumulating wealth,
wakati unaanza kutoa na kuweka na kuanza kupokea mali,
there is something inside you.
kuna kitu ndani yako.
Listen to me. The Bible says the heart of man is evil.
Nisikize, Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni mwovu, ni mdanganyifu.
It's deceitful. So there's something that will come in you.
Kuna kitu itakuingia, nataka zaidi, nataka zaidi.
I want more. I want more. Unaona ukivaa tu suti siku ya kwanza hivi. Unajua siku ya kwanza mtu akivaa suti unajuanga tu hii ni yake tu ya kwanza hii. Hii ndio amevaa leo. Unaona anaimba Amos. Akitembea unaona anakashikako hivi. Anaangalia yeye mwenyewe pia. Amini yani. Wacha utanunua gari siku ya kwanza Pastor Moses utalala saa 8. Unalala kidogo unaenda ama nasikia baridi niipelekee blanketi. Inaitwanga utility of possession, possession utility. The satisfactions that come by owning something new. Possession utility.
Utoshelevu ambao unakuja kwa kupata kitu mpya.
So ukipata kitu mpya mara ya kwanza hivi, kuna ile unakuwa unafurahia. Sawa sawa. So the devil knows how to activate it.
Adui anajua kwa kuizuia.
He will tell you you can have more.
Anakuambia unaweza kuwa na zaidi.
So contentment,
Kwa hivyo utoshelevu,
one of the characteristics of wants,
tabia moja
ya vitu unataka, is that it's unsatiable.
vitu nataka
Mlisoma vitu kama hiyo. It cannot be satisfied.
kwamba huwezi tosheka, unataka zaidi zaidi zaidi,
You always want more, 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 more. So ukinunua suti, you want more.
unataka zaidi
Unapita unaona ingine hapo more. Ah, ningenunua hii. Hasa wa mama fashion. Hakuna mwanamke aseme nikununue kiatu aseme niko na ya kutosha. Hapana. More. Kuna wasichana hapo wako na viatu 10 na baada ananunua ingine. Akiona ingine tofauti ananunua. Akiona ya black ananunua. More.
zaidi.
So there's something in us always want more.
Kuna kitu ndani yetu huwa inataka tu zaidi,
Praise the Lord. And that's why the devil now utilizes it
na hapo ndio adui anaitumia vizuri
and lead you to these two things.
na anakuelekeza kwa mambo haya mawili.
If you are not content, these two things will happen to you.
Kama hujatosheka, hizi vitu mbili vitakufanyikia.
Impulse buying.
Msisimuko wa kununua,
See, msisimuko. Impulse buying is buying what you did not plan for.
kununua kile kitu ambacho hukupangia.
Unaona huko unatembea tu, vile mnatembea hivi. Unapita mahali unaona kitu mzuri unasema, ah, nachukua. Swali, did you plan for it?
Je, uliipangia?
Is it budgeted?
Umeiweka kwa budget?
Unajua supermarkets studied the behavior of man.
Supermarket huwa zinaangalia tabia ya mtu
Then they realized men, people always want more.
na wanagundua kwamba watu wanataka tu zaidi.
Then wakasema tukiweka vitu kwa counter tukiwauzia wenyewe vingine vimejificha. Unanifuata? Vingine vimejificha. So what we do, tunaviweka kwa roho wapite, akiona anabuy. That is the logic behind supermarkets. Impulse buying. You realize that when you go to the supermarket, you buy things you did not plan.
Unagundua kwamba ukienda supermarket utanunua vitu zenye hukupangia kununua.
Acha ni nyamaze watoe pesa kwanza. Wangapi wananunuanga vitu super? Na unapenda sana. Do you buy what you plan?
Je, huwa unanunua kile umepangia?
You buy what you planned and what you did not plan.
Utanunua kile ambacho umepangia na kile ambacho hukupangia.
Is it true?
Ni kweli?
That's why I want to teach you go to the wholesale. Achana super.
Na ndio maana nakwambia achana supermarket.
Bali kama ni super fanya kama mimi. Mimi naingiana na nauliza mtu wa counter, umesema sabuni kwa counter gani? Hatuko mwisho, nasema sawa. Unachukua tena na una bio straight. Weka kwa counter. Unalipa una. Bado ukitembea na bibi yako sasa pole pole mnasukuma. Hey daddy, daddy. Wanawake ndio masters of impulse buying. Mimi siendi na bibi yangu super rahisi rahisi. Na nikienda naye naanza kumupa msomo tukienda nje. Na tusifike huko. So anachukuaga yenye tunahitaji. So impulse buying, kama hutakuwa content kuna impulse buying.
Kama hutatosheka.
Number 2, debts.
Ya pili, madeni.
You will see something that you want, but you don't need it.
Utaona kitu ambacho unataka lakini haukihitaji,
You don't need it.
hauhitaji,
Sasa anasema yeye akienda super anaandika list. So unatembea na hiyo list pia inakusaidia ku don't to buy impulse.
na ufanye ununue chenye hutaki.
Amen. So I'm speaking number 2 ni debts.
Ya pili ni madeni.
So because I want this and I don't have money now, I will borrow to buy.
Kwa sababu nataka hiki na sina pesa sasa, nakopa ili ninunue.
I wrote it on FB, if you cannot afford it,
Niliandika kwa mtandao kwamba kama hauwezani na kulipa,
if you cannot pay on with cash,
kama huwezi lipa na cash,
you don't afford it.
hauna uwezo wa kukipokea.
Leave it.
Achana nayo.
Ofisa akajibu hapo, nitanunua in 2 installments. Hiyo ni debt.
Hiyo ni madeni.
Why debt is dangerous?
Mbona madeni ni mbaya?
To Tunasoma financial freedom. Tutaanza kusoma financial freedom kuanzia Jumapili.
Tutakuwa tunajifunza uhuru wa
Every time you take a debt,
wakati wowote unapata deni, unakopa,
you give up a portion of your freedom.
unatoa sehemu fulani ya uhuru wako.
The Bible says a debtor,
Biblia inasema yule mwenye ako na deni, mtu mwenye amekopa
a borrower, is a slave,
ni mtumishi, ni mtumwa kwa yule ambaye amekupa pesa,
ni mtumwa to a debtor. Praise the Lord. To the lender.
kwa yule ambaye amekupa pesa.
So if you borrow, you have as you walk.
Kwa hivyo wakati unakopa, wakati unapotembea,
Kila mtu ana deni as you walk, there is a portion of you that is slavery.
kuna sehemu yako ambayo iko kwa utumwa.
Utumwa. You are a slave
Wewe ni mtumwa
to the lender.
kwa yule ambaye amekukopesha pesa.
Kuna watu, kuna njia hutumii. Kuna duka uliacha kwenu. Kuna watu umebadilisha manamba za zimefika mara 5. What is making you do that ni deni.
Kinachokufanya
Anytime unaborrow unaingia kwa utumwa. Na God in his economy,
na katika ekonomi ya Mungu
he don't want you to be a slave to anyone.
hakutaki wewe uwe mtumwa kwa mtu yoyote yule.
So we need contentment.
Kwa hivyo tunahitaji kutosheka.
About contentment, 1 Timothy 6:10 says, the love of money is the root of all kinds of evil.
Upendo wa pesa ni chanzo cha maovu yote.
Ukipenda pesa utaanza kuwa mwongo ili kuipata. Sawa sawa. Na unajua ukipenda pesa si ati uonge, itakuleta mpaka kanisani. Ukipenda pesa utaiba. Kuna mtu anasema if you don't have money you are doing two things. Either you are begging or lying. Mtu yeye hana pesa, ni vitu viwili unafanya. Either uombe ama udanganye wakupe. But if you are content,
Lakini kama umetosheleka,
if you don't have money, you are content that you don't have.
kama una pesa, unatosheka kwamba hauna, unatumia kile ambacho uko nacho.
You use what you have. If you have little money, unatosheka na unajipanga kwa hiyo kidogo uko nayo.
Kama una pesa kidogo,
But ukipenda pesa na huwezi tosheka ni kiasi kwamba at your level you can live this.
katika kiwango chako unaweza achana na hii, lakini kwa sababu hujatosheka, unataka uishi hivi.
But because you are not content, you want to live this. Now because you want to live this, you are forced to be a liar, you are forced to kill, you are forced to do bad things, and you are forced to borrow.
Kwa sababu unataka uishi hivi, inakulazimisha kuwa muongo, inakulazimisha uue, inakulazimisha ufanye mambo mabaya na ulazimisha kukopa.
Amen. Anyone who borrows is that they are not content.
Yeyote ambaye anakopa ni kwamba hajatosheka,
Amen. Bora tu ufike mahali unataka ku borrow, you are not content.
haujatosheka.
Manage yourself. Niwaambie kitu. Mungu aliniambia. Nilikuanga kila mwezi, mwezi mwingine navuka kwa wengine. Nifikanga mahali kuna tu wakati nafika sina pesa, na nalazimika nikope mahali ili zikiingia na nalipa hiyo deni na naendelea. It was just okay. Bora nalipa. Si bora nalipa deni. So nakopa ka 1 week ili nikipata pesa nalipa hiyo deni naendelea. Na wiki nyingine sasa nikaborrow nikamaliza. Na nasikia tu Mungu ananiambia na hutawahi kopa tena. Nikasema hallelujah, thank you Jesus. Kwa maana nilijua sasa ataongeza pesa nyingi. Sema Mungu napokea, unaenda kulipa nyingi. Oh, usiku yake. Unajua mimi napokeanga revelation na mafundisho usiku. Saa 6 mpaka saa 12 naamkanga kusoma na kuomba. Mpaka saa 10. So vile nikaamka kuanza kusoma na kwa wiki 3 mfululizo ni pesa tu. Nasoma tu pesa. Na realize Mungu hakusema sitakopa kwa maana sasa ananifunza jinsi ya kutumia pesa na nisiwahi kopa. Nikarudi nikasema naona kwamba mwerevu. Kuna wengine mnasemanga hivyo wakati unaahidi Mungu, Mungu ukinipa 100 na kutolea 10 yako. Ukinipa 500 na kutolea 50 yako. Na umekaa tu hivi na inaingia 900. Unasema Mungu, unaona kwanga mwerevu, ushatoa 100 yako tayari. Na unakula zile zimebaki. Now listen.
Sikiza,
If I'm content,
kama nimetosheka kile ambacho niko nacho, nitafanyia budget kwa hiyo.
whatever I have, I will budget within that. So haitanisukuma kufanya dhambi. Kuna mtu aliandika ati saa hii tu wanaume wenye wanatamaa ya wanawake wakufe, kuna wasichana na wanawake wataenda bankrupt.
Sote. Hii swali ni ukweli. Ati kuna tu wanaume wenye tamaa. Na hiyo tamaa yao inasababisha wana sustain wanawake fulani, wasichana fulani, wanawatumia pesa ya mahitaji nini. Lakini hao tamaa ikiisha tu kwa wanaume yote na watosheki, kuna wasichana watakuwa tu msoto mpaka yani nywele atashuka. Ni ukweli? Naumiza watu mioyo, wacha nisonge mbele. Salamia wasichana wenye wako kando yako, mwangalie kwa macho, mwambie Bwana asifiwe. Aya, sikia. All kinds of evil by craving it.
Kila namna ya uovu.
Some have wandered away from the faith and pierced themselves with many cares.
Wengi wametoka kwa imani.
Now, fuata je nasema, let money love you, not the other way round.
Wacha pesa ikupende, lakini si wewe kupenda pesa.
Salamia jirani, mwambie wacha pesa ikupende. Wacha pesa ikupende. Na nataka umwangalie kwa uso, kama uso yake haimuliki kumaanisha kuna radi nimesema huku nyuma imemgonga. Msalamie tu, mwambie hiyo chukue kwa yako, wacha pesa ikupende usikwazike. Amen. Wacha pesa ikupende, usipende pesa. Let money be a tool, not your God.
Wacha pesa iwe chombo, lakini si Mungu wako.
Mako kwa nyuma nikasonga na. Let money be your tool.
Wacha pesa ikuwe chombo chako.
So tumia pesa, pesa isikutumie. Kill the desire of having more money. Ukitaka kuwa hiyo tamaa ya kuwa na pesa nyingi unatoa. Let me tell you wapendwa. Ama mtakasirika. Kuna tamaa mara ngapi? Kuna tamaa ngapi? Tatu. Kuna tamaa ya mwili ya kusatisfy mwili, ikiwemo pia njaa pia, sawa sawa, na ya hormones ya kutamani mwili na kusukuma. Kuna tamaa ya kuona vitu na kuvitaka, na kuna tamaa ya kuwa na mali na kuwa na jina na kujulikana. Sasa inaitwa the lust of the flesh, the lust of the eye and the lust of life.
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na tamaa ya maisha.
Umepata hiyo? So njia moja ya kuwa hizi tamaa zote ni hizo vitu mbili nilikwambia. When you give and you save, unaua tamaa. Hebu anza ndani kwa sababu tamaa inakwambianga do more, get this, get this, get this. So nikitaka kuwa hiyo tamaa natoa, nikitaka kuwa hiyo tamaa na save, na hiyo tamaa ya kwenda kuna hoteli fulani mahali. Acha nikwambie, kuna wakati nilijua mi chezami zinajua hoteli mzuri zote. Mwingine apiganga chapo na chai mzuri alikufa akatoka. Sasa hizi sijui. Nilikuwa najua hoteli zote Kamukuywa, najua Kimilili zote nzuri mpaka Bungoma. Hizo madela nini hizo zote. Wanaenda zote. Kwa hiyo kuna dada fulani siku moja akamwambia, "Oh, naenda hiyo Dela Beni kukula." Ai, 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 ai. Wewe ni. Nasema apostle, Mungu mzuri nimeokoka sasa hivi. Bora ungenishika huko. Nilikuwa naendanga huko pia. So unaona, sasa nasijua zote. But when nilianza kusoma principles of freedom, financial freedom, aja Mungu aenda hoteli mpaka sasa. Because nikianza kupanga kwenda hoteli, nyama ni 300. Si ndio? 300. Na nawaza na hii 300 si ninunue tu. Niende bibi yangu akalia apige mchuzi na nikule tu sema. Tena nikafika mahali nikagundua hata hoteli siku hizi watu hawajui kupika. Pria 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 pria. Kuna watu unapenda hoteli, ni tamaa inakusumbua. Start saving uone kama utaenda hoteli. Wanaume, Bwana asifiwe. Yesu bado ni Bwana. Ukianza kusave, utarealize many things you are wasting money on. Kuna nguo uhitaji, si ndio? You save. Kuna kwenda kwa mahoteli unaona, ah, hii ina waste pesa, you save that money. Hii na hii una save that money. So when you start saving, it kills the desire to spend.
Ukianza kuweka inaua tamaa ya kutumia pesa.
And when you start giving, it kills the desire kuwa nataka nikuwe mkubwa, nataka nikuwe hivi, nitawala, inaua, unaanza kutosheka. So njia ya kuua tamaa ni kutoa. Njia ya kutoa tamaa ni kusave. Njia ya kuua tamaa namba 3 ni kubudget. Don't spend before budgeting. Jinyoroshe kwanza. Naona kuna watu wanachoka. Jinyoroshe kidogo. Umeze mate. Jua jirani.
Vitu tatu yenye na save money, yenye inaua tamaa. Give, save, budget. Always spend with a budget.
Tumia pesa na budget.
Sawa sawa. Kama hujabajetia, don't buy it. Kama hujabajetia, don't give it out. So you budget even the money yenye kibaki unaweza patia mtu. So mzazi wako akisema nahitaji pesa fulani, unatakiwa anakuambia mahitaji mapema na uangalie kwa bajeti yako unaweza toa kiasi gani. Kwa maana kuna wazazi akigundua unaweza toa, anafanya wewe kuwa echumilo. Sasa wewe unakuwa kazi yake. Sawa sawa. Unajua kuna watu unafanya bidii, unaamka usiku wa manane unang'ang'ana kulisha watu wengine ambao kila siku wako tu busy kuzaa watoto. Naanza kuwauma, hii dunia kwa fani. Uko unang'ang'ana town kulishia mtu watoto nyumbani mwenye kila mwezi ako tu busy kuongeza, mwaka kuongeza. Yafanye kazi mwana wa mai. Wakoki. Mimi ndio ndugu yako pekee niliyobaki. Mimi ndio dada yako. Dada yangu. Mimi ndio dada yako nilibaki. Mnatakiwa mnilee. Wewe unang'ang'ana na yako busy kuongeza. Wacha nikwambie, si wisdom kufunza watoto wa familia yako yote bila budget kama hujaibajetia. You are going to die poor. Very poor. Kila mtoto wa ndugu yako ukimfunza apate kazi na anajengea mama yake nyumba, anasema mama na baba asante kunizaa. Mwazami mwenye ulifunza uko wapi? Uko kwa hiyo yako. Huko kujenga yako ili ufunze wa dada yako. Sasa vile yeye amepata kazi anajengea mama yake. Mama, mama mzazi, mama, wewe uko wapi? Uko kwa yako, yeye inaanza imetoboka. Unaanza kuwaumiza. So don't spend without a budget. Plan for money before it comes in. And when it comes in, you have a budget already. Sawa sawa. When it comes in, inaingia kwa budget. Hata ikiingia kwa budget inaisha next minute. Nakwambia sometimes napatanga pesa na nikipata kesho ukiniuliza sina. Imeisha. Kwa sababu vile inakuja hii inaingia hapo kutoa, hii inaingia hapa kwa saving, na hii inaingia kwa kitu fulani, hii inaingia kwa investment, hii inaenda school fees, imeisha. Mpaka school fees pia nimeibudgetia. Mwalimu akinipeleka mbio before budget ifike, namwambia mtoto asome. Na ukimfukuza akae nyumbani, nitakata pesa yenye amekaa nyumbani. Unajua nimemwangalia kwa uso. Nikamwambia kaa nyumbani one week, nakata hiyo pesa sikupati. Na unajua vizuri ukiwa na suti unatishia watu sana. Lakini ukiombea hivyo na uko na t-shirt ya mumeshika hiyo vitu tatu. Give, save and budget. Tamaa itaisha. You will be content. Hallelujah. Tunapata. Then kutosheka namba 2, Hebrews 13:5. Keep your life free from the love of money and be content with what you have. Tosheka na chenye uko nacho. Nataka kumalizia hapo. Kitu kingine nitafunza next Sunday. Tosheka na chenye. Salamia jirani mwambie tosheka. Mshahara yako ni ngapi kwa mwezi? Unajua leo nikishtua tu saa hii mtu hapa nikuulize. Kwa mwezi unapata pesa ngapi? Hajui vizuri. Unajua nikitembea hivi watu wanaanza kuomba. Sasa hapa penye niko hiyo swali sasa nitajibu aje? Unaanza mahesabu kwa kichwa. Kwa mwezi unapata pesa ngapi? Unatakiwa ukae chini, you record your flow. Kwa biashara napatanga hii faida hii. Kuna watu hata wajui kwa biashara yake anapatanga faida ya pesa ngapi. Hajui. Yeye tu duka inafanya vizuri ikiwa na vitu. Inaweza kuwa na vitu na haifanyi. Kwa duka yako faida ni gani? Unatakiwa ukinunua kitu una rekodi, nimenunua. Nimenunua hii na hii, nimetumia transport hii, na nikiuza hii vitu hii Nitapata pesa hii saizi nikitwamo hii yenye nilinunua na kutembelea ndani na baki na hii ndio profit. Amen. Amen. So natakiwa ujue duka inakuleteanga pesa ngapi, ama saluni inakuleteanga pesa ngapi, na pengine mtu anakupatianga pesa hii nayo ni ngapi? Sawa sawa, hii na hii nayo ni ngapi? Ujue kwa mwezi niko na pesa kama 5,000 na ujifunze kujimanage kwa hii 5,000. Sawa sawa. Ukishajimanage kwa hii 5,000, so Mungu ataona uko content, ndio akuinua akupeleke 10. God only gives you what you can manage, not what you want. You can pray for more, but God will give you what you have the ability to manage. Amen. Tunasikia? So stewardship inakufunza kuwa utosheke na kiwango chenye uko sahi. Ukianza tamaa ya more, maigundua kuwa watu wa pesa nyingi wanataka pesa nyingi. Kuna mtu akikwambia nimepata 50,000, unasema hiyo ni nyingi, hata angenipako 10. Lakini hata huyo 50 anataka more. Sasa kuwa hiyo tamaa, nimekwambia contentment kuja, start giving for free. Anza kutoa kwa uaminifu. Cha pili, save. You don't save when you have so much money. You save from little. Wanasema wealth grows slowly, little by little, and it never dwindles. Anza saving inaanza na 10 bob. Ndio itakuwa mzuri na 100. Ndio itakuwa poa na 1,000 na mwisho 1,000. Kama una tabia ya kusave ukiwa na 100, hautakuwa na tabia ya kusave ukiwa na 10,000 na ukiwa na 100,000. Ndio maana kuna watu wanapatanga 100,000 inaharibika yote because hawakujifunza kusave wakiwa kidogo. Another part of stewardship, enda chini. Enda chini. Enda chini. Hiyo bado nafunza. Oh, imeisha. Another part of stewardship ni kuwa teach your children about money. Amen. Niite hata kuja. Chief, teach your children about money. Sisi hatukufunzwa. In fact, sisi tulipigwa ukishika pesa. Sisi ungeshika pesa ungekuacha. Ulipigwa kwa kushika pesa. Mpaka sasa kuna watu wengine nyinyi watoto wako ashikingi pesa, akishika pesa unamchapa. Hata saa hii anatembea mtoto mdogo tu apate pesa kwa meza achukue hivi kiboko. Mtoto hastahili kushika pesa. Teach your children about money. So nataka nimalizie kwa kunarrow how you are going to use your money. Nisema give a part of it. Si ndio? Nimesema every money. Sema every money I receive, I will give. Number two, I will save. Let me tell you, brethren, hizo vitu vingine unaweza mess kwingine, lakini never mess with giving and saving. Make it a habit that anytime you receive money, you must give and you must save. 20%, 10% you must. Make it a habit. Hata kama ni 10, ndugu yangu, adokuja. Hata kama